Zakias Mwasame yupo tayari, na ikiwa Zakias Mwasame unanipata, unaweza kutuambia pale Wanakakamega mnajiandaa vipi? Hapo Uasin Gishu umeona kuna kamati tayari imeundwa na waziri ndo anayeongoza kamati hiyo. Sasa sijui Kakamega mmejipanga vipi? Mwasame, uwanja ni wako.
Asante Lois, tuko hapa katika mojawapo ya zahanati ya hospitali hapa Kakamega, na unavyosema kwamba El Niño inaanza wiki kesho, mimi nashangaa kwa sababu ile mvua tunashuhudia kwa sasa hapa ni kama ni El Niño tayari ishaanza. Sasa ukisema itaanza ni wiki kesho, nashangaa itakuwa kiwango kipi? Lakini kwa matayarisho tu tumekuwa katika zahanati tofauti tofauti na tayari tumeanza kuona kwamba idadi ya watoto wanaofika katika hospitali kwa matibabu imeanza kuongezeka. Kwa ufupi nitajiunga na daktari wa watoto Aduro Kirahamba, tueleze tu kwa ufupi labda, je, Wakenya watajitayarisha kivipi katika msimu huu na ni nini hasa wanafaa kufanya ili kuepuka maradhi yanayoambatana na msimu kama huu? Karibu sana katika NTV.
Asante.
Labda tueleze kwa ufupi, umekuwa daktari kwa muda gani? Alafu msimu wa El Niño unakuja, nyinyi kama daktari mmetayarisha vipi wale wazazi na watu wote ambao mnawahudumia?
Okay. Mimi ni daktari wa watoto. Nimekuwa daktari wa watoto kwa muda wa miaka kama 15 hivi. Yeah. Na tuna vile umesema hiyo El Niño vile inakuja, ni vizuri watu wajiandae. Sio serikali peke yake inajiandaa, kwa sababu madhara ya El Niño itaonekana kwa kila mtu, kwa kila jamii. Na kuna njia nyingi ambazo watu nitakana wajiandae, kwa sababu kuna magonjwa yale inakuwa ya kawaida, inakuwa kwa kawaida, lakini sasa itakuwa inaongezeka kwa kiasi. Kwa mfano ugonjwa kama zile ambazo zinaletwa na malaria, magonjwa kama malaria na magonjwa mengine ambayo yanaletwa na umbu, nitakana itakuwa kwa wingi, na nitakana watu watumie zile njia za kuzuia zile wanazifahamu wazitumie kwa makini zaidi. Kwa mfano kulala kwa neti, ama kutumia mosquito repellents, ama kuchunga mazingira, kwa sababu ukiwa kwa wakati wa El Niño kile tuna expect ni tunatarajia kwa mfano maji kuwa kwa wingi na flooding. So kwa hivyo nitakana kila mtu angalie mazingira yake mahali anakaa, ajue kwamba maji inaweza pita namna gani kusikuwe na effects za flooding. For example, kuna hiyo risk watu wanapata ya drowning. Nitakana watu wachunge vile especially watoto na hata watu wazima, nitakana ile risk ya drowning inaweza kuwa mbali na malaria.
Labda kama daktari tuseme tumeshashuhudia, tumeona kama kiwango cha mvua kimeanza kuongezeka eneo hili, labda katika siku za hivi punde mmeweza kushuhudia idadi ya wagonjwa labda kuongezeka?
Ndio inaweza kuongezeka. Ni vile data hatujakamilika kuitengeneza, lakini dalili za kuongezeka pia inaonekana, especially kwa watoto na wajawazito, kwa sababu hiyo El Niño vile inakuja tunatarajia wale watu wanakuwa affected sana na malaria na maradhi kama hayo watakuwa affected zaidi kushinda kawaida.
Labda mwisho kutoka kwangu, kando na serikali kuu na kuunda kamati katika eneo hili, kama wamiliki wa hospitali hapa mlijitayarisha kivipi? Tuseme katika hali ya kuwa na dawa za kutosha na nini, na wale wahudumu labda mmejitayarisha kivipi?
Okay, kwa hospitali kwa kawaida huwa tunajiandaa, tuna make sure kila vifaa ziko na pia madawa iko ya kutosha kutibu, kwa sababu tuna expect numbers zikuwe nyingi kushinda kawaida. Na for example tena sehemu nyingine inahitajika sana kwa sababu malaria ikiongezeka kwa wingi, kuna wagonjwa pia wale wako na risk sana, especially kama wale wako na sickle cell disease, wale wako na pregnancy, wako na risk ya kupata malaria kwa wingi. Pia dawa zao inatakana zikuwe kwa wingi na wafuatie makini zile mbinu wanatumia kuzuia, for example malaria kwa pregnancy, wafuate hiyo njia vizuri sana, na wale wako wanameza dawa za kuzuia malaria wakiwa na sickle cell disease na magonjwa mengine, wao wafuate kwa makini hiyo mawaidha wanapewa ili waepuke complications za hiyo maradhi.
Basi ni useme daktari pale hapo, natia kikomo kwa sababu najua ni laini ni ndefu sana kwa wale ambao wanataka kufanya mchango. Mimi ni Zakias Mwasame, natia kikomo. Lois.